Mkuu wa wilaya Monduli amemaliza mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji wa shamba linalomilikiwa na mwekezaji wa Arusha Art. Wananchi hao waliwasilisha malalamiko yao kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Monduli.
Sisi hatuna shida na eneo la kampuni. Hofu yetu ni usalama wetu, watoto wetu na viumbe hai vinavyoishi katika eneo hili lenyewe umeme.
Hiyo umeme kwa sababu taweza kumaliza watoto
Hiyo tayari nishaongea mimi.
Na njia.
Tumejaribu kusuluhisha mara nyingi sana. Nimehudhuria mikutano mitatu kama alivyozungumza mwenyekiti wa kijiji, tunafanya suluhu, tunamaliza, kesho yanarudia yale yale. Lakini kimsingi mimi nachoomba ni ujirani mwema, kwa sababu unapokaa na jirani yako vizuri, mnaishi vizuri. Otherwise huwezi kumiliki eneo la mtu kama anavyoeleza wataalam, ni eneo lake liheshimiwe.
Yaani ukiangalia hii ramani hamna barabara ambayo imeonyeshwa hapa kwenye ramani, kwa sababu feature zote ambazo zinaonekana utaziona huku. Ina maana inatuonyesha kwamba huku korongo, huku kuna korongo, upande huu imetengana na korongo, huku hii ni line tu ya kawaida, na huku hivi mpaka hapa inakuja kuunga kwenye korongo. Kama ingekuwa kuna upimaji alizingatia ile barabara, maana tungeona hapo au tungeiona kwenye hii hapa.
Kwenye hii keynote.
Hakuna kitu kizuri huku duniani kama ujirani. Mimi nimeona shamba lako vizuri, na mimi nikuombe kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, nikuombe sana. Sisi uzuri moja, mimi wawekezaji wote wanafahamu mashamba yote tunajua inavyokwenda, utaratibu tunajua. Nikuombe hawa wananchi wakiwa na shida kama ulivyokuwa unafanya awali, ikija kiangazi, wakomodate hawa wananchi, wasaidie kuwapa hizo huduma. Hii nakuomba mimi kama mwenyekiti, wasaidie hawa, kwa sababu leo ndio unafanya nao kazi, wao watakuwa walinzi wazuri wa fensi yako.
Mwekezaji huyo wa Arusha Art ameelezea nia yake ya kuweka uzio, kuzuia mifugo inayoingia shambani kwake na kupunguza uharibifu wa mazingira.
Barabara mheshimiwa liko katikati la eneo langu na maeneo yote kama tulivyoshuhudia leo, yote maeneo tunalima. Shida kubwa tulionayo mheshimiwa ni mifugo kuingizwa, kuna saa zingine kwa nguvu, saa zingine wanafanya maksudi. Nikiweka walinzi wanaenda wanahonga walinzi, wanaingiza mifugo usiku. Kwa hiyo shida ni uharibifu wa mazingira wanaotufanyia kwenye maeneo yetu. Mifugo ambao wanasema, yani unakuta mwingine anasema wanadai watoto wameingiza, walikuwa hawajui maeneo. Lakini mimi nimefanya utafiti wangu mwenyewe, unakuta hawa wazazi wanawaambia watoto kwamba wapeleke mifugo kwa maksudi kwenye maeneo yetu ili waweze kupata malisho. Lakini eneo langu mheshimiwa sio la malisho. Mimi eneo langu ni shamba. Na sasa hivi tunaenda kwenye kilimo ya umwagiliaji. Tukianza kuweka zile drip irrigation pipes chini kwenye ardhi, tutakuwa tumepata hasara kubwa. Uswala la barabara, mimi baada ya kuweka geti nilisema kabisa, watoto wa shule, watu wanaopita na pikipiki, watu wanaotaka huduma aina yoyote kwenda kule, sijawazuia mheshimiwa. Nimesema tu geti itafunguliwa saa 12 asubuhi, saa 2 jioni itafungwa. Lakini mifugo sitakubali, na ile eneo kwa kweli sio pario. Mifugo zipitishwe kwenye maeneo mengine, na kuna barabara ya zamani ilikuwepo mheshimiwa kabla ya hii. Kwa nini ile barabara isifufuliwe tena mheshimiwa? Alafu vile vile wanavoleta hoja, ndio naweza. Ndio. Vile vile mheshimiwa, mimi kwa kweli hoja la ile geti sijazuia mtu kupita mpaka leo hii, kwa maombi ya mwenyekiti wa kijiji, diwani na wazee wengine hata walikuja kuniomba kwamba watoto wa shule ile ni shortcut, na nikasema baadaye hata nikiweza nitawekea hata usafiri hawa watoto kuwaleta huku na kuwarudisha. Lakini wanavyosema hoja kama mimi nawazuia, sijazuia. Na siku ya mnada hata mheshimiwa diwani alikuja mwenyewe kusimamia, akaona kabisa hakuna mtu amezuiliwa, hata pamoja na mapunda anayopeleka vitu kule, hatujazuia mtu.
Meneja wa TANESCO wilaya Monduli Bwana Mashaka Mpofu amesema kuwa umeme wa fensi ni hatari na kutaka elimu zaidi kutolewa kwa wananchi ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kutokea.
Kwa mtu asiyeelewa, yani kama mtu hana elimu, ni rahisi sana kuvamia, kushika au kucontact na hiyo fence na anaweza kupata madhara.
Anaweza kupata madhara.
Yeah.
Na nini kifanyike sasa ili kuweza Wafanya watu ambao wako kwenye eneo hili wasiweze kupata madhara?
Hofu yangu kubwa ni kwa watoto.
Ndio.
Yeah. Na hiyo kuweza kuicontain Ukuta uwe nje, hii fence iwe ndani.
Kawa nje.
Yeah. Kama mita 1.5. Lakini elimu pia inatakiwa sana hasa kwa watu wazima.
Akimaliza mvutano huo kati ya wananchi na mwekezaji huyo, mkuu wa wilaya amemwelekeza mwekezaji huyo wa Arusha Art
Fensi nyingine kabla ya ile fensi ya umeme ili kuzuia watoto wasiweze kufanya nini? Kushika ile fensi. Kwa hiyo nimempa maagizo, atajua jinsi gani ya kufanya ili watoto waweze kuepuka kupata short ya umeme pale, kwa sababu wakipata watoto short ya umeme pale itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wewe weka fensi nyingine, inaweza kuwa ni ya kupanda bougainvillea kama ile kabla ya kufika kwenye fensi ya umeme. Kama huwezi kufanya hivyo, utatoa ile fensi ya umeme, utaweka fensi nyingine ambayo haitaleta madhara kwa nini? Kwa watoto. La pili, la barabara. Barabara tumeona ramani ambayo inaonyesha eneo lile. Ramani ile imechorwa mwaka 88 na ipo katikati ya eneo lake. Sasa basi tumemwelekeza na kumtaka mwekezaji kwamba atafute uwezekano wa kutafuta greda au uwezekano wa kutengeneza barabara ya zamani iweze kupitika ili wananchi waweze kupita bila shida yoyote, kwa sababu ile barabara nyingine iko katikati ya eneo. La tatu linahusiana na uwekezaji wake. Hapa ni mimi nazungumza kitu kama ni blue ni blue, cheupe ni cheupe. Lile ni eneo la mwekezaji. Tumepitia nyaraka zake zote na hata kesi zake zote. Ni eneo halali analolimiliki na anapaswa kulinda eneo lake kama mtu ambavyo analinda nyumba yake. Kwa hiyo waheshimu, uwapende, uwaone ndugu zako. Lakini na ninyi hivi jamani, pale kuna makombaini harvester, kuna magreda. Hivi jamani, hayo mashamba yakikua hapa, si ndio wafanyakazi wote wanatoka hapa? Jamani mnijibu, wafanyakazi wote wanatoka, si wanatoka hapa? Watatoka sehemu nyingine? Huyu jamaa akiendeleza pale pakawa pazuri, kuna watu watafaidika.